Mtoto.
Hodi. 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 Sipe.
Mama.
Mwanangu, si unaona na wewe mwenyewe mlango umefungwa, hamnepo mtu. Sasa mimi nifanyeje? Eh?
Mama. Mama, usinivuruge mama. Usinivuruge mama, sawa eh? Usinichanganye. Naomba mtoto wangu mama.
Kwa Sipe.
Naomba mtoto wangu mama.
Sipe. Hamnemo mwanangu, hamna mtu.
Hivi.
Sasa mimi mwanangu nikudanganye nini? Ndio hapa hapa. Eh? Nimekuta na yule dada hayupo, sasa nifanyeje? Unataka ngosombora Luka.
Sikiliza mama. Mtoto wangu ni wewe mwenyewe ndio uliyemleta hapa mama. Kwani mimi nilikuwa napajua hapa mama? Kwani mama mbona unataka unipande kichwani?
Luka, acha kunisumbua na mimi, acha kunipigia kelele. Nimekwambia nimekuta hamna mtu, nifanyeje? Tika ngosombora Romona.
Eh.
Unataka ngosombora.
Sikiliza mama. Hilo ni lugha la nyumbani kwenu, mimi sikuelewi hata kidogo. Na kama una
Ungalikuwa uelewe kwani ulizaliwa na mimi?
Mume wangu, wenda tu huyu kashawapa taarifa kwamba hivi watoroke.
Afu wewe.
Imekwaje? Ndio mama, sasa unanisonta nini? Unanizuia nisiongee.
Afu wewe mtoto ukufundishwa kwenu eti?
Sikufundishwa kwetu.
Mama, waambie mwanangu amlete.
Funga mdomo wako.
Eh, fundi. Fundi, nimeshakwambia ukifika hapo karibia na ile godown la Msukuma ile, kwa chini yake hapa kuna nyumba nyeupe. Eh, kwenye hiyo nyumba ndo ufike hapo ugonge, nipo mimi. Skrini yangu mbovu bwana, wai bwana, nataka niangalie mechi leo, kuna mechi kali kabisa hapa Bayern na Madrid. Umefika? Ah, nakuja.
Waambie mwanangu amlete.
Afu wewe mke wako ndo anayekupa kiburi.
Mama, hatumalizi. Mama, hatumalizi. Mimi nakwambia mama, hatumalizi. Wewe ni mamangu, lakini kuanzia leo usinijue na mimi sitokujua.
Luka mwanangu, wewe ndio kuniambia hivyo mwanangu.
Basi. Kuanzia leo na usiniite mwanao.
Wewe kunisonta mimi mwanangu vidole wewe.
Kama mimi ni mwanao, kwa nini mbona mtoto wangu namleta huku? Na isitoshe ulimleta mimi sijui chochote kile. Mama, ulishindwa kuniua nikiwa mtoto mdogo. Ulishindwa kuniua nikiwa mtoto mdogo. Eh?
Luka mwanangu.
Huu ni wema gani ulionifanyia mimi? Sioni wema wote ulionifanyia mimi. Sioni wote ule. Mama, kuanzia leo mimi na wewe basi. Sitaki mke wangu tena.
Kuwa na heshima wewe mtoto. Oramanuwe. Luka, Luka.
Mama, tunaondoka, lakini usisahau kuwa kwamba nahitaji mwanangu.
Dentro bokani.
Nahitaji mwanangu mama. Nisipompata mimi na wewe ndo basi tu mama.
Sasa basi. Mmejifanya nyinyi wajanja eti? Subirieni. Nitakachokifanya labda sio mimi, kila kitu namaliza. Ndamatemo manyere. Kuyanda kosoke kila gento. Benyuna bana bake sana. Nyinyi ni watoto wadogo sana, mwezi mkanisumbua mimi akili. Labda sio mimi. Ndamatemo manyere ndasoki kila gento lero bene.
Niliwaambia. Niliwaambia. Sasa kazi imeisha. Nimemaliza.
Tunashukuru sana babangu.
Nashukuru.
Sana, yani kwa msaada uliotupatia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Niliwaambia wanangu kwamba hebu nendeni mkatumie dawa. Mambo yatakuwa mazuri. Sasa hivi mambo safi.
Yani vizuri mno.
Shida haipo.
Kwa kweli mganga, yani hata mimi mwenyewe nashukuru. Yaani cha kwanza sikujua kwamba ana matatizo kama yale.
Kwanza mimi nijua kwamba huyu mtu sema basi tu tumwachie Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu kwa vile amekubali maombi yetu.
Ndio.
Ishara, ishara.
Mimi mzee, kwa kweli nashukuru sana, nashukuru sana.
Na mimi nashukuru, na mimi nashukuru.
Nashukuru sana kwa hatua ulionitoa kwa kweli.
Nashukuru baba.
Mpaka sasa hivi nilipo hapa
Kikubwa mimi maana nilitumwa kuja kusaidia watu na watu kama nyie.
kabisa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kikubwa tunachokiomba tu Mwenyezi Mungu atujalie tukae na uzima.
Kweli
Ndio.
kabisa mganga.
Nashukuru sana wanangu, nashukuru sana.
Kwa kweli mzee, acha tu sasa hivi turudi. Ila nahisi baada ya siku 4 nitarudi kwa ajili ya kukuletea hiyo zawadi yako.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Kwa kweli umenisaidia sana. Mimi nilijua kwamba labda pengine nakunywa pombe kwa starehe tu, yani ya kawaida.
Unajua.
Kumbe bwana nilikuwa nimefikishwa mbali na sikutegemea kabisa.
Lakini sasa hivi hali yako naona niko salama kabisa.
Hapo ndo nakubali kwa kwamba aliyesemaga kikulacho hakukosea kabisa.
Na ndio tunasema kwamba tuzidi kumwomba Mwenyezi Mola, sawa?
Kabisa. Asante.
Karibu, asante.
Sasa hizi dada.
Safi kaka, zako.
Karibuni jamani.
Asante.
Shikamoo.
Karibuni.
Baba, ujambo?
Dada.
Poa vipi?
Mambo endaje?
Mzima tu za mtu safi za harakati.
Hakika. Mambo full.
Karibuni, karibuni.
Mama, shikamoo.
Asante sana.
Marahaba, ujambo? Sijambo, mama za nyumbani.
Karibuni hapa, karibuni.
Sasa baba, sisi tumerudi.
Na mwanangu.
Ulisema kwamba turudi baada ya siku 5. Sasa tumekuja sisi.
Nawakaribisha.
Asante sana.
Baba, kwa yale ulionitendea mazuri.
Mama yangu.
Nimeamua kwa yale ulionitendea mazuri. Nimeamua tu nikuletee zawadi hapa.
Mwenyezi Mungu inshallah. Ndio maana wanasema tenda chema ulipe chema. Kwa na mimi hapa naona ndo raha yangu. Inshallah.
Yaani hiyo baba ni yako kabisa. Yaani tunashukuru sana kwa kumponya wifi yangu. Yaani shukrani sana. Yaani ubarikiwe.
Mama, sina cha kusema tena maana wanasema kwamba nilifanya haya yote Kwa kuwasaidia nyinyi.
Amina, amina. Amen.
Ina maana hata mkipata shida karibuni.
Nashukuru sana mzee.
Na mimi nashukuru.
Maana mama yangu kwa hali aliyokuwa nayo leo.
Kwa kweli historia ndefu sana. Lakini kwa vile haya yote yameisha, tugange yajayo.
Basi na mengine tumwachie Mungu. Anaitwa Jitungule.
Eh, baba.
Hata mimi namkubali sana. Katika waganga wote, yani hakuna anayemzidi.
Kwa kweli ni mwema sana mganga. Mwema sana.
Kabisa.
Anasaidia watu.
Kwenye sehemu aliyonitoa. Jina tu la kwake kabisa. Namwabudu kama vile Mungu wangu yani.
Jitungule.
Habari zenu? Safi. Bila shaka mtufahamu. Sisi ni mainspekta wa polisi kutoka hapo kituo cha kati hapo namba 292 1. Na kuanzia muda huu mko chini ya ulinzi kwa kupiga ramli chonganishi.
Kwa kosa gani?
Mzee, hatuna muda wa kujieleza.
Kwa kosa gani?
Nenda ukajieleze mbele. Mko chini ya ulinzi. Naomba uongoze kwenda kituoni. Ongoza, ongoza, ongoza. Wote kituoni.
Tulieni basi jamani.
Ongoza.
Tulieni, tulieni Jamani,
Hebu ongoza. Tulia. Na naomba mjisalimishe sije tukatumia nguvu.
Jamani, naomba basi.
Tulia basi. Wewe mbona jeuri? Piga magoti.
Piga magoti. Mzee, piga magoti.
Jamani, sina cho.
Inspector Maya anakuwa mkorofi huyu. Alafu ndo mtuhumiwa.
Kama nini
Huyu ndo mtuhumiwa. Eh?
Unafanya vitu havieleweki.
Ongoza, ongoza, ongoza. Mzee, mzee, twende kituoni. Maelezo mbele ya safari. Haya, mmoja mmoja akapiga magoti hapo mbele. Mmoja mmoja.
Chapu, fanya haraka, fanya haraka.
Naomba mmoja mmoja.
Fanya haraka.
Wewe, Asitoke huyo.
Piga magoti.
Piga magoti hapo.
Nyosha mikono juu.
Mzee, piga magoti hapo.
Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu.
Jeuri sana.
Piga magoti hapo.
Nyosha mikono juu. Piga magoti, piga magoti.
Haya.
Ah, nyosha mikono juu.
Hatuhitaji kutumia nguvu, kweni watulivu. Mguu wako, mguu wangu kituoni. Tunaelewana?
Ndio, afande.
Haya.
Naambia kunyosha mikono juu. Mkijitia janja mtaona mimi nani. Nafumua hapa mlipo. Nyosha mikono juu. Na mtoto hapa tuna.
Nyosha mikono juu.
Nyoshaje hivyo? Nyosha mikono juu. Tulia wewe.
Mbona jikuta babe au sio? Haya, piga magoti, piga magoti. Fanya haraka, piga magoti.
Huyo.
Piga magoti.
Piga magoti hapa. Afande, piga magoti. Hapana, hapana, hapana. Chapu sasa, nanyosha mikono.
Piga magoti.
Ah, nyosha mikono.
Unaleta jeuri. Eh? Wewe. Utaumia.
Mkono unaomba. Wewe.
Wewe unaleta jeuri. Utaumia. Sawa.
Ah, watu wote walikuwa wamekuja kwangu kuja kuwasaidia, kuwatibu. Hebu waulizeni hata wenyewe.
Fanya unajua sana kuongea afu mwenyewe waambiaje?
Jamaa.
Leta mbele huko.
Kama wema ni makosa, kwa nini wengi husema wema ni akiba? Kila nikiangalia silioni kosa, maana sina hatia. Kama wema ni makosa, kwa nini wengi husema wema ni akiba? Kila nikiangalia silioni kosa, maana sina hatia. Kwa nini nimekosa au kosa wema wangu? Kwa nini nimekosa mie au kosa wema wangu? Wema, nini kosa la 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 wema wangu? Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia.
Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho, akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia? Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho, akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia? Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Wema, nini kosa la wema wangu? Wema, nini kosa la wema wangu?
Nilikwambia ukitaka kuja nipigie simu. Sasa ndo nini?
Yaani ulitegemea muda huo niwe sijala bado.
Haya bwana. Vipi?
Fresh.
Ndio umekuja eh?
Eh, nimechelewa kutoka kazini huko. Kwa hiyo nikasema hapa ni mimi niunganishe kwa sababu kutoka ule muda sikufika nyumbani.
Okay. Wewe
Please try again later. Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Umeshaanza mirukoruko ni?
Hapana. Huyu jamaa huyu alinitafuta. Na kesi naye muda mrefu sana ya mzigo wake. Sasa hapa mzigo umefika, sasa nilikuwa nahitaji aje achukue.
Ngoja nimwite. Wewe Lozi.
Abe.
Njoo hapa. Japokuwa atakuwa amechoka. Lakini ile
Kuna mdogo wako anaitwa Rose.
Yes, anakuja hapa utamuona. Ametoka chuo. Huyu hapa. Umeona? Ha. Mbona kai kuchuchegwa cha kuogo.
Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho, akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia? Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho, akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia? Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Wema, nini kosa